Wahadhiri 23 wa kozi za kiteknolojia kutoka vyuo vikuu kote nchini wameanza kupata mafunzo ya mfumo mpya wa kufunza kozi ya teknolojia shuleni. Mpango huo unaoendeshwa na kituo cha maendeleo cha kampuni ya teknolojia ya Microsoft barani Afrika ADC na Microsoft Leap utaendeshwa kwa muda wa wiki 12 ili kuimarisha ujuzi kulingana na mtaala uliotayarishwa na kufundishwa na wakufunzi wa Microsoft Leap. Gloria Musimbi na zaidi.
Our facilities to the community.
Kituo cha maendeleo cha kampuni ya teknolojia ya Microsoft barani Afrika ADC na Microsoft Leap imeendesha warsha iliyoundwa kimakusudi kutoa mafunzo kwa wahadhiri wa vyuo vikuu humu nchini wanaofunza kozi zinazozingatia teknolojia. Mpango huo wa wiki 12 ulioanza leo utatumia mtindo wa darasani mseto na mafunzo ya vitendo ili kuwapa wakufunzi uelewa mzuri wa mahitaji ya tasnia na kuhamasisha mabadiliko ya mtaala ambayo yatatumika katika madarasa ya vyuo vikuu na mahitaji ya kozi za teknolojia. Kulingana na mkurugenzi mtendaji wa Microsoft ADC Catherine Muraga, kufanya kazi kwa pamoja na wahandisi kutoka ADC jijini Nairobi, warsha hiyo itawaweka wahadhiri hao wazi kwa viwango vya juu kiteknolojia na kuwaruhusu kujifunza mbinu bora za kufunza huku wakipata vipengele muhimu vya kufanya utafiti.
Our intention is to expose lecturers, members of faculty in terms of what's happening in the world of tech industry and what is its intersection with the curriculum that they're exposing various learners to. What are the areas that perhaps there's a mismatch? What are the skills that are really required today? And is there a gap that we need to fill? Microsoft Africa Development Center objective is to broadly two things. Provide employment, give Kenyans or Africans a chance, those who studied STEM-related courses or those who have competency in STEM-related courses, give them a chance to showcase their skills in the various jobs that we offer.
Mhadhiri wa idara ya kompyuta katika chuo kikuu cha JKUAT Daktari Lawrence Nderu alisema ulimwengu unabadilika haraka kwa sababu ya ukuaji wa kiteknolojia, hivyo basi wanafunzi hao wanapaswa kufikia viwango vya kimataifa ili kujiboresha katika sekta ya teknolojia.
Tech is a space that is changing so much. We need the academia to be kept up to date with what is happening in the industry. This is such an initiative, and we are very grateful to be the first cohort involved into it, whereby we are going to look at what is happening in the industry and what can we run and how can we also influence that in our implementation of the curriculum in our university. There's a lot of disconnect sometimes between what is happening in the industry and what is happening in the university. So now the students that we produce, when they come in the industry, sometimes you find that it takes a lot of time for them. Companies have to take a bit of time for them to rescale them so that they can fit within a certain organization.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Gloria Musimbi.